Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Hazijawahi kujenga, shutuma hazijawahi kuwa na msaada kwenye maendeleo ya taasisi yoyote ile, zaidi ya kwamba inaongeza mpasuko katika taasisi husika. Na huu muda sio muda wa wanasimba kuleta mpasuko. Huu ni muda wa wanasimba kusimama pamoja. Huu ni muda wa wanasimba kuimba lugha moja na kuipambania Simba yetu. Haijalishi kiongozi aliyepo madarakani haumpendi, haijalishi utawala uliopo hauna mapenzi nao, haijalishi chochote. Hii Simba siyo ya viongozi, hii Simba siyo ya Mangungu, hii Simba siyo ya Magori. Muda wao utapita, historia yao itafutika, lakini historia ya Simba Sports Club itabaki milele na milele. Hii leo kila mwana Simba anaikumbuka Simba iliyocheza fainali mwaka 93, lakini ukimuuliza mwana Simba yeyote nani alikuwa kiongozi wakati huo, anaweza asiwe na majibu, lakini anakumbuka ya kwamba Simba amecheza fainali 93, lakini hamkumbuki kiongozi. Na ndo hivyo hivyo Simba hii ikiishia hatua ya makundi hapa itabaki milele na milele, na watu watasahau kiongozi alikuwa nani. Aibu na fedheha inabaki Simba Sports Club. Yule kiongozi anakuwa ameshamaliza muda wake, ameshaondoka, lakini fedheha na aibu ya Simba inabaki pale pale, na aibu hiyo itakuja kurithiwa na vizazi vinavyokuja. Maana yake tunawatia unyonge vizazi vinavyokuja ya kwamba mlimalizaga nyinyi hatua ya makundi, hamna pointi hata moja. Tusikubali kurithisha vizazi vyetu aibu hiyo inayokuja. Wakati huo hakuna mtu atakayemjua Mangungu, atakayemjua Magori, atakayemjua Mo Dewji. Kila mtu wakati huo atakuwa anaijua Simba Sports Club ndiyo iliyofeli. Ndugu zanguni, sisi chetu ni Simba Sports Club na wala sio viongozi. Sisi tunaiunga mkono Simba Sports Club na wala sio viongozi. Ndugu zangu wana Simba, twendeni tukaipambanie Simba yetu. Viongozi wanakuja, wanapita, wanaondoka, Simba Sports Club inabaki, na ndio maana timu yetu inafikisha miaka 90 mwaka huu. Ni kwa sababu waliopita waliiunga mkono timu hii katika nyakati zote, katika vipindi vyote, hawakuwahi kuiacha, hawakuwahi kuisusa, hawakuwahi kuikatia tamaa. Laiti kama wangeikatia tamaa, tungekuwa kama Pan Africa, tungekuwa kama Nyota Nyekundu. Lakini wenzetu wana Simba wa zamani waliipambania Simba katika nyakati zote. Hii leo ni timu kubwa barani Afrika, na sisi wa sasa tunatakiwa kuipambania Simba hii kwa hali yoyote ile. Klabu yetu iendelee kudumu, iendelee kuwa kubwa na iendelee kufanya vizuri. Na mechi ya tarehe 1 ya mwezi wa pili iko mikononi mwetu wana Simba. Wana Simba wote tukaamua kuzungumza lugha moja, Esperance anakufa Benjamin Mkapa. Unapokuja uwanjani mwana Simba haumfuati kiongozi. Unapokuja uwanjani mwana Simba unaifata Simba yako, unaifata nembo ya klabu yako, unaifata Simba yako. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa pili, bila kujali matokeo ya nyuma yamekuwaje, bila kujali tuna hali gani, mwana Simba tarehe 1 mwezi wa pili unatakiwa kuja uwanjani, iwe jua iwe mvua, Kopa, nyang'anya, usiibe, lakini njoo uwanjani, njoo tuipe sapoti Simba yetu. Kipindi hiki ndiyo kipindi ambacho Simba inatuhitaji kweli kweli. Kipindi hiki ndiyo kipindi ambacho Simba inahitaji watu wake kweli kweli. Hiki ndiyo kipindi cha sisi kuwa karibu vibaya mno na timu yetu ya Simba Sports Club. Tusiiache Simba yetu wana Simba, tusikubali kukaa pembeni na kuiona Simba yetu inateketea peke yake. Kila mwana Simba afanye juhudi juu chini, aje Benjamin Mkapa siku ya tarehe 1, twende tukaipambanie Simba yetu. Sifa itakayopatikana hapo ni sifa ya Simba Sports Club. Twendeni tukatafute sifa yetu, twendeni tukatafute heshima yetu, twendeni tukatafute ukubwa wetu tarehe 1 mwezi wa pili. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Kurasini mji mpya, kwa Simba ile ambayo nimeiona Tunisia, namna ambavyo tulimkamata na tulimshika Mwarabu, namna ambavyo tulikuwa bora mbele ya Esperance nyumbani kwake, Benjamin Mkapa yule anafariki bao za kutosha. Lakini kazi ya kumfunga Mwarabu haijawahi kuwa kazi ya wachezaji peke yake, haijawahi kuwa kazi ya viongozi peke yake. Kazi ya kumfunga Mwarabu huwa ni kazi ya wanasimba wote. Kwa hiyo wanasimba wote nchi nzima, tarehe 1 mwezi wa kwanza tunawahitaji Benjamin Mkapa. Tarehe 1 mwezi wa kwanza Jumapili, asibaki nyumbani mwana Simba. Hiyo hiyo nakosea napatia, lakini ndio hiyo mshaijua tarehe. Tarehe 1 ya mwezi wa pili. Asante kwa kunikumbusha, tukutane Benjamin Mkapa. Ndugu zangu ni wana Simba, mechi hii ndiyo mechi yetu sisi ya kuamsha upya matumaini.
Hiyo hiyo.
Ndiyo mechi yetu sisi ya kutengeneza njia ya kuelekea hatua ya robo finali. Tukifanya makosa tukachezea shilingi chooni, tukapoteza ama tukapata sare mchezo ule, manake shughuli yetu sisi ni inna lillahi, tusubiri msimu unaopita. Sasa tusikubali tukasubiri msimu unaopita. Tusikubali watoto wadogo wakafanikiwa wakaenda robo finali, wenye mashindano yetu tukabaki. Tusikubali. Sisi ndio tumeanzisha haya mashindano Tanzania, sisi ndio tumeyapa thamani mashindano ya Afrika hapa Tanzania, sisi ndio waanzilishi wa kwenda robo finali kila mwaka. Tusikubali mwaka huo tukaishia njiani. Na naposema tusikubali, maana yake kila mwana Simba sasa aingie vitani, kila mwana Simba sasa aingie msituni, tukutane Benjamin Mkapa. Mwenye dua aombe, mwenye sala asali, mwenye kufunga afunge, mwenye mizimu ailete. Chochote unachoweza kufanya mwana Simba fanya. Tarehe 1 twende tukapate ushindi.
Baigwe, baigwe.
Kwa ufupi tu ni kwamba tukifeli tumefeli wote wana Simba. Hajafeli mwenyekiti, hajafeli mwekezaji, hajafeli CEO wala hajafeli kocha. Tumefeli wote wana Simba. Sasa kwa nini tukubali kufeli wakati tuna uwezo wa kuisaidia Simba yetu? Kwa nini tukubali kuanguka wakati tuna uwezo wa kuinyanyua Simba yetu? Kwa nini tukubali kufedheheka wakati tuna uwezo wa kuipa heshima Simba yetu? Mwana Simba, nyanyuka toka nyumbani, nyanyuka toka sokoni, nyanyuka kutoka popote ulipo. Tarehe 1 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili, tukutane Benjamin Mkapa. Na hatuendi kinyonge siku hiyo, kwa sababu unyonge sio sifa ya Simba. Tunaingia kishujaa siku hiyo, tunakwenda kupambana, tunakwenda kupigana, tunakwenda kumfanya vibaya Esperance. Na niseme tu, Tumeshacheza na Waarabu wengi wakubwa wakubwa, hawezi kutusumbua Esperance. Ameshakufa Ahli, ameshakufa Wydad, hawezi kutusumbua Esperance. Lakini hilo linawezekana kama wanasimba tukaamua kwa dhati moja. Hilo linawezekana kama wanasimba tutasimama na kuzungumza lugha moja. Esperance anakufa mapema tu Benjamin Mkapa.
Natamani nende Ulaya.
Wa kuiacha Simba peke yake. Huu ndo wakati wa kushikamana na Simba kweli kweli, na hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha sisi ni mashabiki wa timu kubwa. Hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha tofauti ya sisi mashabiki bora Afrika na mashabiki oya oya. Hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha ukubwa wetu. Yaani katika zile nyakati ngumu ndio tunatakiwa kuijaza Benjamin Mkapa ili watu wajue kabisa hawa watu wana mapenzi ya dhati na timu yao. Na ndugu zangu, kuipenda timu yako, kuipenda Simba sio kuwa kinara wa kuhojiwa kila siku kuitukana. Kuipenda Simba ni kuanguka nayo kwenye matope, kuipenda Simba ni kuhangaika nayo kwenye jua, kuipenda Simba ni kuitakia mema. Hiyo ndiyo mapenzi ya dhati ya wewe na Simba yako. Na ukiangalia kati ya kwenye msiba na kwenye harusi, ipi inakuwa na watu wengi zaidi? Majibu ni kwenye msiba, kwa sababu kwenye msiba watu ndo wanahitaji faraja zaidi. Na Simba Sports Club kwa hali tuliyokuwa nayo, tunahitaji watu wengi zaidi waipe faraja Simba yao, lakini waipe nguvu Simba yao iweze kupata power ya kupambana na kupata ushindi Jumapili na kuzifukuzia alama 9 ambazo ziko mbele yetu. Watoto wadogo tunawaomba tupambane kwa pamoja, watu wazima tupambane kwa pamoja, kila rika litoe mchango wake, tuipambanie Simba yetu. Tutaruhusiwa kukata tamaa baada ya matokeo ya tarehe 1 kama yatakuwa mabaya, lakini kwa hivi sasa mwana Simba ni marufuku kukata tamaa, na wanasimba wote tarehe 1 tunawahitaji Benjamin Mkapa. Twende tukapiganie nafasi yetu, twende tukapiganie heshima yetu, twende tukachukue alama 3 za kwanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika, twende tukaitafute robo finali. Ndugu zanguni, robo finali bado iko mikononi mwetu. Ndugu zanguni, alama 9 zinawezekana sana. Ndugu zanguni, mnyama kufanya maajabu inawezekana sana, lakini haitowezekana kwa mdomo tu, itawezekana kwa vitendo. Vitendo ni mwanasimba kununua tiketi yako, vitendo ni mwanasimba kuja uwanjani, kitendo ni mwanasimba kuingia Benjamin Mkapa na kuishangilia Simba yako. Tunataka Esperance akiingia Benjamin Mkapa siku hiyo ajiulize, hawa ndo wale watu ambao hawana alama hata moja. Ajiulize swali kama hilo na ajue ya kwamba hawa ndo wale watu ambao bado wana matumaini na timu yao. Akiingia Benjamin Mkapa akakuta uwanja huko mweupe, anapata imani ya kwamba wameshajikatia tamaa, anapata nguvu na ujasiri wa kutudindia pale Benjamin Mkapa. Lakini akiingia akakuta watu wametapika Benjamin Mkapa, wana shangwe dakika zote, hata yeye anapata wasiwasi kwamba huyu bado hajajikatia tamaa, bado ana nguvu ya kupambana. Ndugu zangu wana Simba, nawaomba na niwaombe tena, twendeni tukapambane tarehe 1, twendeni Benjamin Mkapa, asibaki mtu tawini, asibaki mtu nyumbani, asibaki mtu kazini. Kila mwana Simba siku hiyo aje uwanjani. Matokeo mabaya isiwe sababu ya wewe kutokuja uwanjani, Kwa sababu wakati unaichagua Simba haukusaini mkataba na yeyote ya kwamba wewe ni Simba mambo mazuri tu. Uliichagua Simba ukiamini na ukifahamu ya kwamba kuna nyakati mbaya na nyakati nzuri. Hizi ndo nyakati mbaya ambazo tunahitaji na wewe mchango wako, nahitaji mchango wa kila mwana Simba. Twende tukaipambanie Simba yetu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.